Bwana, tuko Likoni hapa Tizo Media, Captain Nyota TV, bwana, kwa harusi ya Fat S, sio bwana? Lakini unajua kwenye shughuli kama hizi lazima kuna wasanii wenzako kuja kumsupport. Mmoja wao namuona mwanangu Fisherman hapa, King Fisherman. Inakuwaje mzee?
Yeah man. Poa, mambo vipi?
Shwari.
Karibuni Likoni.
Au si?
Mmekula biriani.
Bro, biriani ni tamu. Wewe, biriani leo ni tamu vibaya sana by the way.
Nasema mmejienjoy.
Mazee, iko sawa kabisa.
Kilo 1000 ya mchele kwa Fat S.
Iko sawa. Bwana mwanangu, big up sana by the way kuja kumsupport mwenzako. Naomba pia labda ugusie tu, uzungumzie tu siku ya leo mwanangu, mbona tuko hapa mzee? Najua kuja kwa harusi lakini kwa wewe ama kiwewe lazima kuna kitu unaweza kukiongelea. So tuelezee mwa nini umejipata huku Fisherman.
Aya, mimi naweza sema leo ni siku ya furaha, ni siku ya sherehe. Ni harusi ya mtoto wa Fat S. Fat S ni mwenzetu. Ni msanii tumetoka naye mbali. So sisi ni wenzake, tumekuja hapa kumuonesha support. Kwa sababu leo ni yeye, kesho ni mimi. Na nataka pia wasanii wajue kuna maisha kando na usanii, kuna familia. Lazima tujali familia. Hata mimi nina watoto na mabinti, watakuwa nao, watakuja. So hichi ni chama. So lazima tumchangie mwenzetu, tumpatie support. Hii ni kitu muhimu sana. Naam.
Sasa ulivyoingia hapa, ningependa kupata inaitwaje ile taswira yako ya kwanza kuona kwamba labda Fat S mbona wasanii hawajakuja wengi, labda mbona kuko hivi. Wewe umefikiriaje yani kupanda kipanda wa sana sana sana?
Labda mimi niseme Fat S mimi ni mtu wangu wa karibu sana. Mimi niko hapa kutoka juzi. Nimekesha, leo ni siku ya tatu. Unaona? Na jambo la huyu jamaa mimi wanafanya naye mambo mengi, si msiba si nini. Na tumeanza jana, jana tumefanya ndoa. Tumefanya ndoa nikaa ambayo katika dini ya Kiislamu hiyo ndio muhimu hata kuliko hii sherehe. Unaona? Na leo tuko hapa, wasanii walikuwa hapa perform, lakini kwa sababu ya hali ya anga unaiona ni mvua kila mahali. Hata mimi nasema nawapa shukrani sana mashabiki ambao wamefika. Kulikuwa kumejaa hapa, lakini sasa huwa sisi Waislamu tuna desturi yetu, watu wanaume wanakula kwanza, alafu wanaenda wanabaki wanawake. Naam, lakini shughuli mimi nasema iko safi. Naam.
Sema vitu kama hivi, mtu kama Fisher hivi, kwa sababu Fisher najua ni mtu ambaye sana sana si mtu wa kuweka vitu vyake mitandaoni sana. Labda tutarajie kama inatokea kitu, kwa sababu hata harusi ya Fisherman yenyewe nakumbuka ilikuwa kidogo chini ya maji. Labda mbona upende kuweka vitu vyako public ambavyo vinahusu familia?
Mimi huwa naamini kwanza, mimi natoka Uswahilini. Ukitaka kufanikiwa lazima uweke siri. Siri ndio kila kitu. Lakini ukiwa na mambo ya kutangaza tangaza, watu angalia, watu wengi ambao wanapenda kutangaza vitu vyao huwa hawafanikiwi. So mimi napenda siri, lakini pia mtandaoni nitaanza kuweka. Tatu, nataka nikujibu. Mimi nilioa wakati wa nyuma, alikuwa nyinyi hamuko mabloggers kama nyinyi. Mimi nilioa 2008.
Walai.
Mimi after high school tu mimi nikaoa, ndio hapo nilikuwa na hit. Nikapata Isabella, nikampata haraka sana nikaoa. Nikaoa kabisa na mpaka leo. Naam. Tunazeeka sasa.
Kwa hivyo in short ile ngoma ya Isabella ilikuwa ni yani true story na ukamuoa.
Naam, nilimuimba Isabella, aliniumiza roho, yani amelinishika roho, nikampenda na nikampata, nashukuru. Na nikazaa naye watoto kadhaa. Naam, na family bado iko, nashukuru Mungu. Naam.
Hebu zungumzia kazi yako mpya ambayo umeachia, kwa sababu naona tangu juzi ama tangu wiki iliyopita na sasa pia yani ukipiga ukiscroll hivi unapata tu na clips za ngoma mpya ya Fisherman. Izungumzie kidogo pia, alafu pia utuambie je, ndio hii yani ndio coming back kwenye game ama inakaaje?
Naam, kwanza nataka niombe msamaha mafans wangu, nimeweka sana, lakini nilikuwa nimeshikika na mambo ya kazi, niko kwa ofisi ya serikali, lakini sasa nimerudi, sasa nimepata nafasi, nimeachiliwa, nimerudi. So katika albamu yangu ambaye ni EP tunaita, ambaye ni ya 6 song, nimesema acha nianze na hii Mahaba. Mahaba ni nyimbo ya maudhui tofauti, si zile nyimbo za mapenzi za kila siku za I love you love me. Hii ni nyimbo ambayo ina maudhui kwamba wanawake siku hizi wanauliwa, watu wanaanikana, watu wanapendana, wanaingia chumbani wanafanya mapenzi, baadaye mmoja akikosea anaanikwa. Wengine wanapendana, mtu anamlipia mtu nyumba, akija akisikia kuna mpenzi mwingine watu wananyongana, wanauana. So mimi nasema kama mwanamume hujampenda usile fare yake. Mwanamume kama humtaki usile pesa zake. Hivi ndio vinaleta shida sana. Unaona sasa hizi killing ambazo ziko sahi nyingi. Ukifuatilia unapata kuna love triangle, kuna mtu wa tatu pale ndani. Na msoi ni nyimbo kubwa, watu waisikize, mafans waisupport, waende YouTube wa subscribe, na video soon pia yaja inshallah.
Sawa, tukiachana nayo, mimi nitakuchosha kidogo. Kuachana nayo kidogo, juzi kulikuwa na mtafaruku fulani hapa katikati kuhusiana na who is the king of dancehall Kenya. Akatokea KRG the Don, Bona Red Sun, akina Fisher, akina Frankie D, vitu kama hivyo. Na pia baadaye ulivyokuwa unafanya interview ukaja ukatoa mjadala kwamba ukasema kidogo Frankie D anatema.
Ikawa issue sana juzi tu hapa kidogo mwamba nani yule tunaongelea Chris and Crass akawa na kuvaa fulani.
Naam.
Labda tu ku clarify labda nini kilikuwa inaendelea hasa.
Labda mimi niseme tukiongea kuhusu dancehall, mtu alianza dancehall Kenya kwanza ni Redsan. Nafikiri wa pili ni mimi. Tukija Mombasa mimi ndo nilianzisha. Mimi nilianzisha dancehall na reggaeton. Nilikuwa nikiitwa King of Reggaeton. Nadhani wewe mwenyewe wajua mimi ndo nilianza hizo raga. Fidempa yule ni mwanafunzi wangu ameanza Mwamba Record. Frank D wale ni watoto walikuwa wakiniangalia mimi, wale ni watoto wa jana. Unaona? Hata ukisikiza nyimbo zao, hata vile wana flow, unaona wanafanya kama vile vile mimi nilikuwa nikifanya. Na wewe mwenyewe angalia, since mimi nitoke hakuna mtu alishikilia hapa. Hata kina Masacha pia wanafunzi wangu hao. Toka mimi nitoke kiti changu kilikuwa kina vumbi na sasa mwenyewe nimerudi nimekaa.
Oh, hakina mtu mpaka sasa.
Mimi ni mwalimu wao. Wao wenyewe wanajua, wasijichokeshe ulimi, mimi ndio teacher.
Hebu ngoja, njoo njoo mwanangu, mwanangu njoo, mwanangu njoo, mwanangu njoo. Mwanangu njoo. Bwana inakuwaje mzee? Shwari.
Shwari sana.
Masacha the champion boy. Nataka ukiri mbele ya Fisherman.
Muulize nani King Mombasa, muulize.
Fisherman amesema kwamba wewe ni mwanafunzi, wewe ni mdogo kwake sana. Nataka ukiri. Huyu ni namba 1 wa dancehall Mombasa ma Kenya.
Muulize, mwambie akujibu.
Hiyo ni siasa, hiyo ni siasa. Fisherman napiga mziki mkongwe fresh, na unajua Fisherman anapiga dancehall.
Sema ndio King, ndio alianzisha.
Huyu jamaa la siasa bana. Dancehall ni mbaya, lakini maniga wako wabaya. Yeye mwenyewe si anajua kijana wake niko mbaya.
Wewe kubali tu, huyu ni mwalimu, huyu ni mwalimu wetu. Kubali tu. Kubali.
Siasa. Yeah, anyway, Fisherman anafanya vizuri.
Dancehall kuifanya ikubalike mpaka vile nilifanya mimi. Nani ambaye alifanya?
Yeah, anyway, Fisherman has been doing well by the way. Na Fisherman alisukuma katika kiwango cha juu sana, japokuwa alikuwa ameingia mitini akisema amerudi. Na alipoingia mitini maniga tuli maintain game na mpaka sasa tunasukuma na dancehall bado tunasukuma kama vipi? Au sio? Yeah.
Sasa zungumzia by the way, zungumzia pia kazi yako mpya tu kidogo kabla tumalizie. Zungumzia kazi yako mpya.
Yeah, actually nampenda. Hii ni track ambayo nimeachilia some months ago na inafaa vizuri katika ma digital platform zote na video soon inadondoka na mziki ni mwingi mpaka saizi na kazi na Fisherman still vile vile ambapo iko on the way coming, na hizi wiki ambayo tunafaa zinakuja nafaa tuachilie kazi nyingine pia mbali na video. Yeah.
Tuseme hii ndio comeback kabisa kwamba Masacha amerudi kwa game mimi nakaa.
Yeah, of course nimerudi, niko vizuri tu sana na album nzima. Kama nilikwambia last time niko na album na album nilikwambia iko njiani kudondoka, lakini kwanza naachilia track moja moja back to back, na nimeanza na Mpenda Ye, then kuna kazi inakuja nyingine, afu na Fisher tena nadondosha. Yeah.
Bwana niomba tu utie neno kuhusiana na muziki wa sasa hii, hawa vijana ambao wamechipukia. Najua sasa sio dance wale wanafanya. Ni hiyo inaitwa rap sing ama hip hop ya kikwetu kwetu. Naomba tu utie neno kama wewe kama msanii ambao umewatangulia. Tia tu neno kuhusiana na vijana.
Okay, wale vijana tunawatambua, wamekuja wamebadilisha game na wao katika scenario ambayo ukijaribu kufuatilizia vizuri ni kizazi kipya na si ambaye tumetangulia, lazima tu appreciate na wanafanya vizuri. Chenye wanafanya huwezi ukitoa ukibadilisha, of course ni lazima ukubaliane nao kwa kusema wanafanya, na kwa sababu wanafanya inaonekana, sisi tunawa support na wanafanya vizuri. Cha wanafanya mimi napenda cha wanafanya, yeah, though ni ile tofauti kidogo, mziki wetu na mziki wako tofauti. Yeah, wale wako kwenye rapping sana kambe ma crunk manini, lakini wako vizuri in short. Yeah.
Labda maybe upewe nafasi uambie, labda uongee nao. Nini wanakosea ambacho sasa hawafanyi, nyinyi mko mnafanya zamani?
Okay. Kitu ambacho wanafaa wafanye saizi sana, wafaa wazingatie art. Art kwa upande wa mavazi kwanza, mziki si mavazi ya kiuni. Pili, tabia za kisanii. Tabia za kisanii kuna tabia tu za kisanii fulani ndani yake huwa ziko zinaonekana, but hao wakiziendekeza zaidi kwenye uuni, ile inakuwa si tabia za kisanii, itakuwa ni usanii na uuni. So kama wanafanya mziki namna ile, watu wale mziki wao ufanye katika hali ya kuwa unaelimisha, unakosoa na unatengeneza maadili ya ambao pia wanaweza inspire vijana wao ingawa wengine waweze ingia katika mziki, lakini wasiwe kwenye style ya tabia za kiuni kwenye mziki. Wafaa waimbe kunyorosha na kuweka vitu sawa. Yeah.
Bwana shukrani sana mwanangu. Leo tuka burudani.
Yeah. Haina mambo kama vipi, toka Fatiesi hapa, harusi ya mtoto wa nyanya tumekuja full support, washikaji kibao, si unaona kama vipi, wazi wazima tumeingia. Champion boy Mr. That. Easy steady. Bless.
Bwana ndio hivyo mwanangu. Sisi tukale dango hapa, tuko na kwa Fatiesi. Tumepiga dango, tumeshiba vibaya. Oye mwanangu kapteni, ishie basi.